Askofu Mkuu Philip Anyolo amesimikwa rasmi kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Nairobi. Hata hivyo, Askofu Mkuu Anyolo alitumia hotuba yake wakati huo kuwarai wanafunzi wajiepushe na uovu wa kuchoma shule na kutatua maswala ibuka kwa njia ifaayo. Anyolo pia amewataka wanasiasa kujukumika katika kudumisha amani. Mwanahabari wetu George Mapesa alishiriki hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Askofu Mkuu Philip Anyolo amefanywa rasmi kuwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Kanisa Katoliki la Nairobi. Hii ni katika ibada takatifu iliyoongozwa na Askofu Mkuu Bart Van Megen, balozi wa kitume na mwakilishi wa Papa hapa nchini na Sudan Kusini.
Atapewa fimbo ya uongozi kama mchungaji.
Askofu Mkuu Bart Van Megen alimshauri Anyolo kufanya kazi yake kwa makini, akimkumbusha kuwa ni bidii yake iliyomfanya Papa Francisco kumteua katika wadhifa huo.
That's to say, no, I'm the representative of the Holy Father, and it was Pope Francis who appointed my friend, I may call him friend, our Archbishop Philip Anyolo to Nairobi. And it is our Holy Father who today in a special way unites with us in prayer as he knows about the installation of our new Archbishop. Pope Francis is with us here today in the Spirit.
Katika hotuba yake, Askofu Mkuu mpya wa Jimbo Kuu la Nairobi Philip Anyolo aliwaomba wanafunzi katika shule za upili nchini kutii sheria na kutatua shida zao bila kuchoma shule.
I also want to address you. You are the future of the nation and all the humanity. I see a lot of hope in you, my dear people of Nairobi Archdiocese and countrywide. Please do not be destructive and do not be distracted to destroy the future that is yours. For us, we are going to live into this future just for a short time.
Askofu Anyolo pia amewataka viongozi wa kisiasa nchini kuhubiri amani kila wakati, hasa msimu wa uchaguzi unapokaribia.
Let us aim to become servant leaders who seek to serve and not rule. Leaders who are forthright and accountable to the people. Leaders who are not out to use their positions to enrich themselves or settle scores with opponents.
Anyolo sasa atakuwa askofu mkuu wa nne wa Kiafrika wa Jimbo Kuu la Nairobi baada ya Kardinali Maurice Otunga, Askofu Mkuu Ndingi Mwana a'Nzeki na John Kardinali Njue ambaye alijiuzulu mapema mwaka huu.
Let us continue to embrace one another to build a strong united church. Let us work to strengthen our lay movements so we can build a strong Christian family.
Askofu mkuu anayeondoka John Kardinali Njue alimpongeza Askofu Mkuu Anyolo na kumkabidhi rasmi kwa waumini wa Jimbo Kuu la Nairobi na viongozi wa kanisa.
Mmejionea? Na huyo ni nani? Philip nani? Kutoka wapi? Kisumu. Na ndivyo sasa nasema huyu ni wakati muhimu.
Askofu Mkuu Philip Anyolo ameahidi kufanya kazi na viongozi wengine wa Jimbo Kuu la Nairobi katika kueneza Injili. Hata hivyo, Anyolo amewataka wanafunzi kutafuta njia mbadala za kutatua masuala yanayotatiza shuleni badala ya kuchoma shule. George Mapesa, Runinga KU, Nairobi.
Shukran sana George Mapesa kwa taarifa hiyo.